Basi asanteni sana Isa Kishinda kutoka Marekani. Asanteni sana Shwabwe Mnyama kutoka Dar es Salaam. Asanteni sana mtaalam Honest aka Imani Pakiayo kutoka Dar es Salaam. Asanteni sana Raymond kutoka Marekani na wote basi ambao mmeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa, ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo, ili kuifahamu historia yako na kujitambua zaidi. Huko duniani nipo mimi hapa kukupa taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha yale ambayo ni ya kuungaunga. Tumeona Vladimir PUTIN, kiongozi mpya wa Urusi, uchaguzi unaendelea, lakini hata hivyo katika uchaguzi huo kumetokea sintofahamu na sitafahamu. ZELENSKY hachoki na hatachoka kutoshangaza. ZELENSKY ameendelea kuishambulia Urusi katika kila kona, katika kila kona. ZELENSKY bado anaamini ya kwamba ushindi umekaribia, ushindi umekaribia. Volodymyr ZELENSKY ambaye ameamua kuwatoa wananchi wake kafara dhidi ya Urusi, dhidi ya Vladimir PUTIN. Hata hivyo amejitahidi. Tuko mwaka wa tatu sasa tangu vita vianze 2022 tarehe 24 mwezi wa pili. ZELENSKY anaamini kwamba ipo siku huenda na yeye akafanikiwa kukomboa majimbo yake yote ambayo yako chini ya Vladimir PUTIN. Majimbo manne. Kuna jimbo la Kherson, baadhi ya watu wanaita Kherson. Kuna jimbo la Zaporizhia. Zaporizhia ama Zaporizhia. Kuna ukanda wa Donbas ambao ni majimbo mawili. Kuna jimbo la People's Republic of Donetsk afu na People's Republic of Luhansk ambao kwa asilimia 37 mpaka 38 ya wakazi wa maeneo hayo wanazungumza Kirusi. Mwaka mmoja nyuma walipiga kura ya kujiunga kwa sehemu ya Urusi, sio kwa sababu labda walilazimishwa, wao wana mapenzi mema na Urusi. So wananchi wengi wa Donbas walikuwa wakiteseka kwa sababu wana asili ya Urusi. Watu wengi ambao walikuwa wanazungumza Kirusi walikuwa wakiteseka sana na wanyanyasika na taifa la Ukraine. Sasa huko huko ndiko pia wamepiga kura mpaka majimbo yote, majimbo manne hayo ambayo Urusi ameyachukua, pia wamepiga kura ya kujiunga, ya kumsaidia ama kumchagua Vladimir PUTIN, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, kiboko ya mashoga, kiboko ya matapeli, mzee wa kunyosha mstari, kiboko ya manyang'au, kiboko ya NATO, mzee wa kutetemesha aka mfua vyuma. Habari wanayo lakini hawataki kuamini hayo. Sasa ukiachana na hayo, Volodymyr ZELENSKY ameshambulia Belgorod na kuwa watu wanne katika jimbo la Belgorod. Ni moja ya jimbo ambalo liko karibu sana na Ukraine na kusababisha biashara kusimama, huduma za kijamii kusimama, mashule pia kufungwa, kwa sababu Volodymyr ZELENSKY hajaacha bado na yeye kutushangaza, hajaacha kutushangaza. Lakini pia ameshambulia katika majimbo ambayo ameshambulia wapiga kura. Raia wanapiga kura ndani ya ukanda Donbas, huko Kherson ama Kherson ama Kherson pia wameshambuliwa vibaya na taifa la Ukraine. Bado ni kindombwe ndombwe Italia, bado ni kimbembe ngulumbembe, bado indama ejali mwenda, bado mambo ni mukide mukide, bado mambo enye moto, bado kwangu pakavu, tia mchuzi wamekalia basi koti kavu. Kwangu pakavu, tia mchuzi wamekalia basi koti kavu. Hata hivyo ukanda wa Mashariki ya Kati, Mashariki ya Kati, wanasema Mashariki ya Kati ambako pale kuna taifa teule la Mwenyezi Mungu. Leo siku ya Jumapili, basi naamini ya kwamba Wakristo wote na wenye mapenzi mema na Israeli, japo Israeli wanaiombea sio Israeli hii. Israeli ambayo imeandikwa kwenye vitabu ni ile Israeli ya zamani. Israeli hii imekengeuka.
Israeli hii imekengeuka. Hawa kizazi cha leo sio kile kizazi cha zamani. Hili la leo ni kabila la 13. Hawa ni wale Wayahudi ambao tunasema Wayahudi wa michongo michongo, sio wale Wayahudi ambao wamezungumzwa kwenye Biblia. Uhusiano wao na Wayahudi wa kale ni mdogo sana, ni mdogo sana, ila wako pale Waisraeli ambao wako pale, wamekaa pale, hawajawahi kuondoka pale, ile wapo pia hao wazee wa namna hiyo. Lakini hata hivyo, mkiwaombea maombi yenu yatafanya kazi, sababu ya positive vibration. Mkiwaombea maombi yenu yatafanya kazi. Ila yanafanya kazi kwa taifa ambalo linaua watu wasiokuwa na hatia, taifa ambalo linaua watu wasiokuwa na hatia. Sasa maombi yenu sijui mnaomba, mnamuombea Israeli apate nguvu zaidi ya kuua watu, ya kuua watoto, au mnamwombea Israeli Mungu ambariki aache kuua watu wasiokuwa na hatia? Lakini nafahamu leo siku ya Jumapili, basi mataifa, makanisa mengi wanamwombea Israeli, sababu Biblia imesema ukiliombea taifa la Israeli umebarikiwa. Umebarikiwa. Na yote basi atakayejaribu kuthubutu kuifuta Israeli basi atafutwa yeye. Hiyo ni misingi ya Biblia. Agano la Kale, Mikra ama Etanaki pamoja na Jewish Talmud, kitabu cha mwongozo ambacho nakitumia Wayahudi mpaka sasa. Sasa chakula kinaendelea kumiminika C+, tumeona njia ambayo wamebuni sasa hivi ni kupitia C+. Chakula kinamiminika ndani ya Gaza, lakini pia Wahuthi, watoto wa Hussein al-Houthi, wazee au wakali wa Bahari Nyekundu, kiboko ya Marekani hapo katika ukanda huo, wamezamisha sana meli za Marekani za biashara, wamezamisha sana meli za Israeli, wamezamisha sana meli za si Italy, si Uturuki, si Ufaransa, zimezamishwa sana. Ule muunganiko wa Marekani, Canada, Australia, Ufaransa, Uingereza bado unaendelea kupambana na Wahuthi, lakini Wahuthi wamekaa kikao tena, wanapanga namna ya kuliteketeza ama kulimaliza taifa la Mungu ama taifa teule la Israeli. Mambo bado ni ya moto, bado mambo ni magumu pande zote mbili. Vita havinaga mwenyewe, vita havinaga macho, vita vina tabia ya kuondoka na watu. Narudia, vita havinaga mwenyewe, vita havinaga macho, vita vya tabia ya kuondoka na watu. Mashariki ya Kati wamekufa watu 31,000 kuelekea 32,000 kwa taarifa za shirika la afya ama wizara ya afya ya Palestina. Taarifa sio ambayo sio rasmi, wamekufa watu 40,000 mpaka sasa. Ni miezi 6, miezi 7, miezi 8 tangu vita vianze, na hakuna matumaini mpaka sasa ya mazungumzo. Mapendekezo yote ambayo waliyatoa Hamas yamepingwa vikali, yamekataliwa vikali. Myahudi wa michongo michongo bado naamini kwamba anataka kuwafuta Hamas wote. Wanafahamu kuwafuta Hamas huwezi kuwafuta tu hivi hivi, itachukua muda mrefu. Na kwenye kuwafuta Hamas wanafahamu ya kwamba watu wenyewe pia watafutika vile vile, sababu vita ni kupigana. Adui amejipanga, adui amepata nguvu, adui anajitambua, adui haogopi, adui hajiamini japo hana kitu. Lakini kifupi ni kwamba Hamas wao wenyewe pia kuwamaliza ni shughuli. Lengo la Israeli ni kuwatoa Hamas pale wasiwe na nguvu tena, Hamas wasio viongozi na wa Gaza. Lengo la Israeli, wanaona Hamas ndio kitisho, lakini huku kuna Hamas, huku kuna Islamic Jihad, huku kuna Hezbollah, huku kuna Houthi. Bado mambo ni magumu, bado mambo ni mazito, bado mambo ni ya moto, bado mambo ni mukide mukide. Basi kwangu pakavu tia mchuzi, wamekalia kutikavu Mashariki ya Kati. Tanzania tarehe 17 ni tarehe kidogo ambayo ina maajabu yake kwa viongozi wetu miaka karibuni. Tumeshuhudia pia tarehe 17 hii ina maajabu yake. Lakini leo kila tarehe 17 katika mwaka mwezi wa 3 tutakuwa tunamkumbuka hayati, vijana waliokosa adabu wanamuita mwenda zake, John Pombe Joseph Magufuli, mwana wa Afrika, mzalendo wa Afrika, kiongozi pekee aliyetufungulia njia kwamba inawezekana, kiongozi pekee aliyetufungulia njia na kutoa uoga dhidi ya mabeberu, dhidi ya manyang'au, mwana wa Mwafrika John Pombe Joseph Magufuli. Basi alitutoka ama aliaga dunia tarehe kama ya leo 17 mwezi wa 3 miaka 3 iliyopita. Hata hivyo tunamkumbukaje? Cha ajabu ni kwamba vijana wengi wa Afrika, viongozi wengi wa Afrika hawana tabia ya kuenzi au kuyaenzi ya viongozi wao, hawana tabia hiyo, isipokuwa tumekuwa tunakumbuka tu siku kwamba siku kama ya leo ndio siku ambayo Magufuli aliondoka. Tunakumbuka hotuba zake mbalimbali, tunakumbuka misimamo yake mbalimbali, tunakumbuka uongozi wake uliotukuka, tunakumbuka alivyonyanyua Tanzania, tunakumbuka alivyoanzisha miradi mbalimbali, tunakumbuka alivyopambana na rushwa, tunakumbuka upande wa miundo, tunakumbuka mambo mengi sana kuhusu Magufuli, tunakumbuka.